Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, wale wameketi kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Bwana. Ati na wanatuambia, si mmesikia ile mzee ya kitendawili? Ati wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba. Ati waongeze vyeo ya viongozi. Ati waongeze mamlaka ya rais. Ati waanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mnataka tubadilishe katiba jameni ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Bwana. Unajua hawa watu sijui wanaishi Kenya gani? Saa hizi wacha mimi naulize watu wa Embu. Tumesema lazima tubadilishe uchumi kwanza, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Saa hizi mahindi imefika shilingi 230 kwa gorogoro moja, ni kweli ama si kweli? Ati alafu hao watu wanatuambia ati kama hamtaki kukula unga, ati nyinyi mtafute mambo ingine mkule. Ati wamepunguza unga kwa shilingi 2. Hawa watu si ni wazimu? Ni wazimu si wazimu? Mimi nauliza wewe mtu ya Githimo hapa, bado kuna mtu mjinga hapa? Hapa Embu kumebaki wajinga wowote? Si huyu jamaa amejelewa 1963. 1963 ndio walikuwa wanasema kuna ujinga, kuna umaskini na kuna mambo ya kukosa madawa. Lakini leo tumejenga hospitali hapa, ni kweli ama si kweli? Ile kitu tunahitaji sasa ni universal health coverage. Na mimi nataka niwatangazie, jana mulisikia tulisema kwenda mbele kuanzia mwaka huu wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF tutapunguza ikuje shilingi 300. Ili tuhakikishe kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila kulipishwa pesa yeyote. Tumesema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya na utaenda hospitali utibiwe na kuwe na dawa na kuwe na daktari na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Nyinyi watu wa Embu, mumesema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuzalishe chakula, tuondoe njaa kwanza. Si ni kweli? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja. Si mnajua hivyo? Sasa niwaulize watu wa Embu, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si ni kweli? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president nilikuja hapa Embu tukajenga ile barabara inaitwa Ring Road. Ni kweli ama si kweli? Tukajenga hii barabara ya kwenda Siakago kutoka hapa Manyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment milioni 450 katika hospitali yenu ya Embu na milioni 300 kule Ishara. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima, mulikuwa na stima watu 24,000. Leo tumefikisha watu 92,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia inaitwa Jeremiah Nyaga hapa Mbeere South. Leo tumejenga technical training ya hapa Manyatta. Tumejenga technical training college ya kule Runyenjes. Saa hii tunakamilisha kujenga technical training college ya hapa Mbeere North. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Embu akiwa Prime Minister iko wapi? Iko kazi gani Kitendawili amefanya hapa? Iko kazi gani Martha Karua amefanya hapa? Kuna kazi yote amefanya hapa Embu? Kuna biashara yetu amefanya hapa Embu? Watoto wenu wamefanyia hapa Embu? Hata ya shule peke yake amefanya hapa Embu? Ya maji wamepanga? Hata sadaka peke yake kanisani ameleta huyo Bwana Kitendawili? Ameleta hapa sadaka mahali popote? Sasa nyinyi, si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio mtaamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Kitendawili ambaye hana kazi ama ni ya Hustler kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione wala anasema kura ni ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.